Tufuate katiba na tuache mambo ya ukabila na vyama ya kupiganisha watu. We can put those structures. Na hata Kenya mzima itaweza kuwa na governors kama wawili ama watatu, and it can work. Na region ile unasema nani, it can work. But for now it is so difficult. But also let's understand that kuna counties ambayo imebenefit sana, ambaye haingeona uongozi, ambaye haingeona development. Saa hii they are enjoying the hospital, they are enjoying employing people, they are enjoying to have their own leadership bila kwenda juu. Kama ni death certificate, kama ni nini, wanapata hapo. Kama ni kesi hawezi enda mpaka Nairobi, they are doing their own things there. Kama ni kuregister watoto kwa vipande inafanyiwa huko. Kama ni governor anaongelesha, wanaona mambo mazuri, demu zinajengwa, barabara zinajengwa. There are those counties ina furaha sana na inaenjoy sana. Sasa kurudi kuambia tuvunje hizo, it will be very difficult for some other people wale wajafikiwa na uongozi tangu siku hiyo, lakini kuna zingine naye zinataka kumulikwa, na tunauliza hii watu wa prosecution, CID, kuna mambo ninaona serikali ingeangazia, kwa sababu mimi sioni hii haja ya prosecution na kuweka watu na kuweka nini na kuweka ukubwa huko. It is wasting time of Kenyans according to me, because hiyo mambo tunge strengthen CID, we strengthen the CID with the department within itself, kwa sababu walikuwa wanashtaki mtu, wanaenda kutoa ushahidi, lazima ule alimshika anataka kuhakikisha kesi yake imesikizwa, so you make sure the case is heard. The prosecutor walikuwa police, they want police to succeed for their own case. Saa hii ile shida tuko naye, the same department CID wakifanya kazi yao wakimaliza, inatumwa kwa prosecution. Ikitumwa huko inaenda huko inalaliwa, inakaa mwaka mwaka mbili. Ni kwa nini magavana hawa hawajastakiwa? Because of that process. But already the CID has given their report. This is corruption, hii ilifanyika, wakafanya investigation, akafanya. Sasa kwenda huko naye inalaliwa. Justice delayed, justice denied. Tuka strengthen CID. The same people wakuwe kwa CID iwe ni moja. Lakini sasa tunaona tukipata shida kidogo institution nyingine, tukipata shida kidogo institution nyingine, tukipata shida tutaenda namna hiyo mpaka mtu kwake kwa nyumba atakuwa na institution yake ndani ya nyumba, atakuwa na judgment kwa koti yake, atakuwa na judge, atakuwa na investigation kwa nyumba yako. We are going in the wrong direction also. Such thing can be checked. Lakini kitu ningesema pia kwa kusaidia serikali na kusaidia president na kusaidia former prime minister na kusaidia Kenyans wote, kama kuna vipengele inatusumbua kwa katiba, which I agree ziko, the easiest thing we can do, let not waste the money of Kenyans. Referendum na kutengeneza hiyo katiba mpya, tunaenda kwa election. Election is more expensive, just the same thing na kubadilisha katiba. Kwa nini tusichukue kipengele mbili ama tatu ile inatusumbua zaidi, baada ya Wanjiku kusikiza, iwekwe kwa hii uchaguzi? Mtu akichagua mtu anakuwa na department pale mwisho anaweka yes or no, ile maswali itakuwa imewekwa hapo. Tubadilisha katiba, vipengele ile mnaona ni mbaya, Wanjiku atakuwa answerable. Kwa hiyo it will be easy, it will not be expensive. Lakini sasa tukisema sasa saa hii tuende ukabadilisha katiba, referendum, my friend, it's very expensive. The same time tuseme sasa ni wakati wa siasa, pesa yake iko ya siasa, tutafanya kazi mbili ambayo itatuumiza. Why don't we kill two birds with one stone ili to save pesa ya Kenyans, na watakuwa ni hao wamepitisha vipengele ile wataki. These are the things Wanjiku should discuss now and bring forward public participation, waone kama inafaa kuwekwa kwa hiyo pengele ile inasemekana ni mbaya. Tena si lazima tubadilishe katiba yote, and actually the things made us to be where we are with a lot of problem ni kubadilisha katiba at once yote. It was not fair. Tungeenda kubadilisha vipengele baada ya kukaa kidogo, mwaka 5, mwaka 10, tunabadilisha zingine, tunachunguza, tunaangalia angalia, tunaangalia, tunabadilisha zingine. American mpaka today bado wanabadilisha katiba yao.
Pole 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 kwa mpangilio. So those are the things I thought is good to talk, na tujue nchi hii haitabadilishwa na president peke yake, is all of us. Lakini tukianza kusema tu huyo huyo, kama vile mwizi akifukuzwa town anasemaga, tuna watu wanasema huyo mwizi, na yeye anasema huyo mwizi, so inaleta confusion. Nugu huona kundule la mwenzake, halioni kundule lake. Linachekelea yule mwingine, ai, hii imechafuka huko nyuma, ajui yake kundule hata naye imechafuka the same. We are all sinners. Let's agree to plead all of us for this country, na tuweke amani mbele. Peace first, mambo ingine ikuje baadaye. Hii mambo ya one term, two term, it's not going to help us anything. Ile kitu itatusaidia, can we make a good structure ya kuhakikisha nchi yetu imeenda kwa njia mzuri. For now, hiyo ndio nitasema, but tomorrow, the day after tomorrow, tutaendelea kuzungumza, kutoa maoni ya ukweli, lakini tuache mambo ya ukabila, mambo ya kusema religions. Yes, we are born different tribes. Tuheshimu kila mtu pahali yako. Hiyo ni Mungu alituumba. Let's not fight with it, but let's fight on how we can be united. Na to be united is the katiba itaunganisha sisi. Thank you Kenyans, tukuwe na amani, tutaendelea kuongea.